Mjomba tusamehe.
Nitajaribu jinsi Mungu atakavyoniongoza, nadhani wataelewa tu.
Sasa mimi sinalima gana wewe maua nalima maua.
Unalima maua unaliwa?
Macho yale na twende twende. Hata akifa mwache. Kwani kufa sio tumeumba.
Nimepata taarifa zako kwa mitaani kama kuna mwalimu ambaye amefunga darasa la tuition. Watoto wangu bwana sifuri, hawaelewi hata kidogo. Huyu mmoja kwa darasa 4, mmoja kwa darasa 3, lakini ninapokuambia kichwani ni sifuri sifuri kabisa. Kwa hiyo sasa maono yangu nimeona bora niwalete watoto wangu hapa ili mradi likizo hili wafundishe angalau kidogo, angalau kwa piga piga msasa. Maana yake hali ni mbaya mno kwa wale watoto. Sijajua kwa kila mtoto mmoja shilingi ngapi ada kwa mwezi. Nataka nijue ili nijipange mapema.
Kwa kawaida yetu hatuna bei kubwa sana ambayo itafanya mzazi ushindwe kulipa. Ada yetu kwa mwezi ni shilingi 10,000. Kwa ujumla ya watoto wawili, gharama yake ni shilingi kwa mwezi mmoja ni shilingi 20,000.
20,000 ni sawa kwa mazingira kuna ya kufundishia, lakini kutegemea na mazingira huko nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Ishuke chini ya shilingi 20,000, angalau hiyo shilingi 15,000 ili iweze kumudu gharama ya kuweza kuwapeleka hawa watoto kwako, ili uweze kunisaidia kidogo, sababu hapo ninapokuambia kichwani hamna kitu, hata jina la wenyewe kuandika tu imekuwa ni mtihani.
Mzazi nimekuelewa. Kwa jinsi ya watoto wako, jinsi ulivyonielezea, ndio maana inakuwa gharama hiyo, ili tujipe moyo, ili nipate na nguvu ya kuwafundishia watoto, ndio maana inakuwa gharama kama. Ila kwa kuwa na mimi kama mzazi, kama mwalimu, nahitaji watoto waelewe kusoma, na mimi nimekubaliana na ombi lako na nakuhakikishia kama mzazi, kwa mwezi wako huo ambao utalipa mwezi mmoja, nadhani watoto wataelewa kusoma na mambo yatakuwa vizuri.
Mimi nimekuelewa. Kama nimekuelewa, yani naomba watoto wangu wazingatie sana.
Sawa.
Yaani kama endapo wakiwa wanajua kusoma na kuandika safi kabisa, matatizo hata mwenyewe akija nyumbani kwa baada andikeni pale anaandika vizuri, kila kitu anasoma vizuri. Nadhani na kuku pale nyumbani, hata bata nyumbani pale wapo. Nitakupa zawadi hata mmoja, bata mmoja, hata kuku mmoja. Maana yake sijui.
Na mimi nitajaribu jinsi Mungu atakavyoniongoza, nadhani wataelewa tu.
Nyinyi vipi tena asubuhi asubuhi yote hii? Nini kuna nini tatizo gani kwanza? Marahaba, mjambo.
Jambo.
Na hea anampieni mmekuja kupata nini saa hizi asubuhi asubuhi yote hii? Na wewe angalia kwanza mitungo tungo hata kuna warija nao.
Mjomba, siko tunakuomba utusaidie, tuna shida. Baba tumeongea naye kuhusu kwenda mjini, baba katukatalia na nauli shangazi kashatuma.
Yaani mjomba nikakataa katu katu. Wewe unajua wewe shemeji yake anaweza taka kukubalia mjomba.
Yaani kila tunapomshauri mjomba anakataa.
Kwani baba yenu karudi tayari kutoka huko na nili kumuona mgonjwa karudi?
Amerudi na tumemwambia yani kila kitu, hadi shangazi kashatuma nauli kwenye Kiswahili kakataa.
Lakini nyinyi si mimi niliwaambia nyinyi hamwezi kwenda mjini, mlikuwa mnajifanya viburi nyinyi siku zile nyinyi. Sasa wewe kimkunge muone kwanza. Oh, tunaenda mliko mnaona sasa. Maneno ya mkubwa dawa.
Mjomba tusamehe, mjomba, yale yashapita, mjomba tusamehe.
Yale ya nyuma mjomba, tuendelee tena mbele.
Na mbele mjomba, tusamehe mjomba, chini ya miguu yako.
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnitani tena.
Hatukuiti tena, yani hatutani.
Hatukutanii kweli, haki ya mchuzi shahidi tembele mjomba.
Sina muda wa kuwasaidia saidia hapa, hebu kwendeni.
Mjomba, tutakuletea zawadi,
Tutakuletea
Nini?
tutakuletea zawadi
zawadi.
Mnajua zawadi gani mimi mjomba wenu napenda?
mjomba. Taja zawadi yoyote unayoitaka
Mnaweza mkaniletea kweli nikienda kumwambia mimi nikienda pale dakika moja tu yule baba yenu aruki.
Ndio, yani
mjomba, tunakuletea
tunakuletea, yani ukifanikisha tu tukienda lazima zawadi tukuletee.
zawadi yoyote mjomba.
Viatu.
Mimi nataka viatu, nimechoka kuvua mikobegeza hii. Viatu vya nanili vile vilivyopinda hivi kama kwa mchungaji Gabrieli vile. Mchomoko.
Mjomba, tutakuletea kila kitu, kofia za madukani za mjini, tutakuletea kila kitu.
Mimi mikofia ninayo ya kutosha hapa. Mikofia sitaki, mikofia kofia.
Mjomba, tutakuletea na kanga zile kanga za mjini.
Za kazi gani hizo kanga? Mimi nataka vitu vya mjini mjini bwana. Pipi zile zenye vijiti na virungu juu.
Mjomba, pipi tu tutakuletea, hata usijali.
Hata usijali.
Basi mimi naenda kuongea naye, nyinyi msiwe na wasiwasi. Wewe
Basi sawa mjomba, nita
Asante mjomba.
sasa mnisubiri hapa, mimi naenda mwenyewe nyumbani kule. Mkienda na nyinyi mtaenda kuharibu. Mimi nina namna yangu, nina plani zangu na mbinu za kivita. Si mnajua? Naenda kuongea naye peke yangu. Nyinyi nakuja kuwapa majibu sasa hivi sawa?
sawa.
Mkanitekee maji sasa kisimani, maji sina mimi. Umeona haya yote nimemaliza.
Lola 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 nano chikapito. Chikapita kwali mwene baba chitongolebe kuchikimbe majira loava kundengenda kundengenda loava kundengenda kundengenda loava kundengenda. Chikapita we chikapita kwali mwene baba chitongole.
Ah, we Mlamu vipi bwana Mlamu? Oh, shemeji.
Hivi naona unahangaika hangaika hapo, unachimba viazi au unapalilia?
Napalilia palilia kidogo.
Eti
Unajua tena. Lazima tupalilie palilie kidogo.
wewe bwana wewe. Vipi kwanza lakini bwana shemeji, kwanza habari za huko ulipotoka?
Hapa za huku shemeji salama.
Salama eh?
Salama kabisa. Za huku nyumbani.
Huku kwema.
Ndio, niambie.
Huku tunashukuru Mungu bwana, sisi huku bwana vizuri tu, mwendo wa visampu tu.
Eh. Ni kweli kabisa.
Yani tunatafuna vita visampu utafikiri mbuzi.
Kweli kabisa. Ndio maisha mjini ya kijijini ndio alivyo.
Umeona bwana?
Eh.
Lakini mpaka tunachoka sasa.
Sasa tunafanyaje na maisha yetu? Ndio ya kila siku ndio hayo hayo.
Eti sasa bwana shemeji, hebu kwanza nige ripoti kwanza huko nyumbani mlikoenda. Vipi kuhusu huyo mgonjwa, hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Kwa mgonjwa jambo anaendelea vizuri lakini sio sana. Ndio maana dada yako naye nimemwacha huko huko.
Dada umemwacha tena huko?
Nimemwacha kule dada yako. Kwa sababu aendelee kuangalia hali ya mgonjwa, mimi kidogo nyumbani huku niangalie mazingira nyumbani.
Bwana, na sisi tunamwombea Mungu kwa kweli huyo mgonjwa apate afadhali. Maana bwana tulivyosikia tu kwamba anaumwa, roho zetu kwa kweli zimeruka.
Kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Yani umefanya jambo zuri sana. Sasa shemeji bwana.
Ndio shemeji.
Bwana mimi ujue nimekuja hapa, nimetoka zangu kule nyumbani, nimekuja kwa moja mpaka nyumbani kwako pale.
Ndio.
Nimekuta mlango tena umepigwa baba, umefungwa.
Ndio.
Nikakutana na bwana yule nani yule ila nani yule Mngoni.
Ngoni
Mngoni tukanielekeza bwana mfuate shamba kule.
Ndio.
Sasa bwana mimi hoja yangu mpaka nakuja kwako ujue.
Ndio.
Wale watoto wale wapwa zangu wale.
Chozi na Maya.
Chozi nani kwenda miwake inanizakula. Wale nilifuata asubuhi asubuhi wameamkia pale nyumbani kwangu. Wanalia lia ujue.
Wanalia nini tena?
Nakwambia kama yule mwingine yule nani mdogo mdogo yule.
Chozi.
Sio Chozi na wewe.
Maya.
Maya mdogo mdogo yule Maya. Nakwambia analia nusu kuzimia pale nyumbani kinagaragara, nakwambia. Oh, mjomba tusaidie, mjomba tusaidie.
Shida nini?
Mjomba tusaidie, mjomba. Si mjini na wewe. Wale watoto bwana ujue walihangaika wewe, walienda mpaka kwa bibi yao. Tulihangaika nao kweli kweli, wale watoto wanataka kwenda mjini sasa wewe kwa nini umewakata sana wewe shemeji?
Mjomba huko alipo pia atafanikiwa.
Yaani hata baba alivyokuwa mgumu kiasi vile, sijui kama ataweza. Mimi nilikuwa namuona tu pale anaongea, lakini sijui. Yaani hata sidhani kwanza na
Yaani mimi nisipoenda mjini likizo hii,
hey, we baba sitakuua kabisa.
Mimi natoroka.
Yaani hata sijui kama atafanikiwa. Yeye Mungu. Baba mgumu.
Shemeji, kwa swala la mjini iliwakataza asiende. Kwa sababu pale walipo pale kusoma hawajui, kichwani mle boksi.
Ndio.
Sasa wakienda huko mjini inakuwaje? Wewe nilichoamua mimi likizo hii wakae hapa hapa, wasome tusheni hapa hapa. Kuna mwalimu mmoja atamikilita anapatikana pale.
Siwe Mikiriti yule anafundisha vidudu.
Ndio yeye. Huyo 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 huyo.
Sasa sawa, yule mwalimu nasikia napata taarifa zake anafundisha vizuri. Lakini unajua wale watoto ujue wamepata bahati wewe.
Bahati gani?
Wamepata bahati, si ulipoondoka kipindi kile mmeondoka nyuma huko walikuja wazungu.
We.
Ndio wazungu wale wale kabisa wenye ngozi nyeupe.
Kama Rubini.
Ndio.
Wale wale.
Sasa je, wamekuja bwana, wale wazungu walikuwa wanahangaika hangaika hapa, sijui walikuwa wanatafuta mazingira ya kujisaidia.
Yule mtoto mwingine, mtoto wako yule mkubwa mkubwa sasa yule Chozi sasa yule.
Chozi.
Bwana, wamehangaika wale wazungu Kiingereza, kila mtu anayemuomba Kiingereza wajui. Ulipokuja kwa yule Chozi kamuelekeza bwana, kamwambia Kiingereza sijui go inside sijui nini is toilet.
Shemeji.
Yo.
Wanangu hawa kusoma hawajui.
Hao
Acha Kiingereza amekipiga lini?
mwenye na shanka. Inawezekana ile wale watoto wanaitwa nini wale?
Majini yazi.
Ehe, jini.
Shemeji nanipanga.
Sasa jini yazi hivyo hivyo.
Shemeji nanipanga.
Kweli tena mimi nakwambia sasa wale wazungu walisema kwamba wale watoto wanawataka, alitaka aende nao. Mimi nikasema kiukweli bwana, hao watoto hao wana babao, wana mamao.
Kweli?
Ndiyo, haiwezekani mimi kama mjomba mimi na haki, lakini lazima mzazi wake wajue kama wanataka kwenda mjini. Nikasema subiri arudi, au sio bwana? Ongee naye, niongee naye, akikubali hao watoto watakuja. Uzuri ni kwamba kule mjini pia kuna shangazi yao yupo kule kule, umeona bwana? Ehe, kwa hiyo sasa bwana wewe, wale watoto unajua wakienda mjini wanaweza kapata bahati, wale mmoja wapo anaweza akawa rais, mwingine akawa nanili waziri mkuu.
We
Ndio kama vipi unduke mjini.
shemeji, kwa heshima kwako wewe, kwa sababu umesema wewe wamekuja kukulalamikia na shangazi yao wameongea naye, au wazungu wametuma hela. Kwa heshima kwako wewe nitaruhusu waende,
Sasa hilo ndio jambo la msingi. Mimi nakwambia wale pale wakirudi huku nyumbani huku baadaye, wale watakuwa viongozi wakubwa, mimi nakwambia.
ila sasa kitu kimoja, wewe sasa si wakwe zako unaelewana nao, uwaambie kabisa uko nakwenda mjini kwenye miji ya watu, heshima na nidhamu jambo muhimu.
Ndio. Ndio. Hilo sasa tushirikiane wewe na mimi. Wote tuambie kabisa mnapokwenda huko muwe na heshima na watu.
Tumemaliza hiyo.
Hilo tumemaliza. Kingine bwana shemeji, nisije nikasahau. Pale nyumbani pale nilipopita pale kuna mapapai yameiva kweli bwana.
Shemeji, wewe sasa ulime sasa.
Sasa mimi sina lima gana wewe maua nalima maua.
Unalima maua yanaliwa.
Sasa maua si
Sasa kama maua yanaliwa sawa, kale maua.
sasa na wewe shemeji, mbona unanisumanga na wewe bwana? Mimi nataka bwana mapapai yale bwana nije nayo bwana nikalainishe choo.
Rafiki yangu Zuena, unaenda wapi? Kwa Mama Juma. Mama Juma hata yupo mwenzako. Ameondoka huko sijui wapi. Na yule anavyopenda kuzurura mwenzangu. Lucy kwani yuko wapi? Lucy kaenda Ukwama, maana mimi ndio niliochukua. Na yule Jeni? Jeni aende wapi rafiki yangu? Yupo hapo kakaa nyumbani.
Yule Jeni yani muongo, ana mengi, anaosha vyombo, anadanganya akina mama. Hivi kwa hakuna miti, hakuna udongo ule huo udongo hakuna, eti wanalajua
Ndio alivyowadanganya.
Ndio.
Nikwambie, japo mimi sijawahi kwenda huko mjini, lakini mimi napasikia tu yeye muongo, eti analala juu angani, mimi lakini sijui. Hata nyie amewadanganya hivi. Yaka labda wadanganye nyinyi, atudanganye sisi. Yaka sisi hatujawahi kuambiwa hayo maneno.
Nani ameniambia hivi? Ameniambia hivi yeye hapo, yeye Jamila yule ameniambia hivi, yule pale yule, kila siku mamako akiwa hana hela jana anataka hivyo hivyo ubwabwa mara mara nini, mpaka anaenda kuomba kwa majirani.
Jeni yule yaani nakwambia kila anachotaka paja, kuku, sijui nini analetewa, yai analetewa. Mimi sijawahi hata kugusa hata yai, yaani nafurahi anavyoondoka, yaani Yaani nilivyosikia tu nini na nini, nilifurahi hadi moyo wangu kaka kwa amani.
Hata mwenyewe nitafurahi.
Mjomba yule. Yule si mjomba.
Sasa niwaambieni kitu kwanza, chekeleni kidogo, msikae kinyo kinyo jomba.
Tunacheka.
Sasa hebu kwanza, mmenichotea maji yangu, mmenichotea kisima.
Yaani maji tumechota na vyombo tumeosha, yaani kila
Mjomba, tumekuchotea yote, kila kitu.
Sasa kabla sijawapa taarifa, tukumbushane kabisa ahadi zetu. Tumekubaliana nini? Mnakumbuka nini?
Zawadi,
Zawadi,
Zawadi gani?
viatu na pipi la kirungu.
viatu na nini, pipi la kirungu juu.
Pipi na kiatu cha mchomoko nawe msao, viatu kama vya mchungaji nani Gabriel, vile vilivyochogoka vile.
Gabriel.
Sasa nishaongea na baba yenu tayari, kakubali.